Mkono Rais William Ruto wameendelea kutetea hatua yao ya kuandaa hafla za michango sehemu mbalimbali nchini, wakisema wanatimiza ahadi ya kuwainua kiuchumi wananchi kama ilivyokuwa katika manifesto ya Kenya Kwanza. Aidha, viongozi hao wamesisitiza kuwa hakuna hata senti moja kutoka kwa serikali inayotumika katika michango hiyo kama inavyodaiwa na upinzani. Hafla hii iliandaliwa katika eneo bunge la Kapseret na kuongozwa na mbunge Oscar Sudi, ambapo viongozi wengine waliohudhuria walimsuta aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Sisi tukiwa watu wanne, sitaki kuambia pesa walinipatia, lakini ni marafiki wa ukweli. Mimi na wao tumeweza kununua hii bidhaa ya milioni 45, 45,000. Na niwaambie na msikie vizuri, kwa sababu nimeona kwa mtandao kuna watu wanaongea matope. Hakuna hata shilingi moja ya serikali iko hapa.
Ukiwekwa kwa kiwango fulani katika uongozi, lazima ujue you have got a responsibility. Kuna vitu lazima ufanye tofauti.
Wewe ukiwa kiongozi ama ukijifanya kiongozi, sababu wewe sio kiongozi, unaambia Wakenya ati ile maafa ya 2007, 2008 ilikuwa kama Christmas party. Shame on you.
Wakamwambia wewe jiabduct, enda kwa kahawa, enda fanyia MCA huko kwa kahawa. Hawana adabu, hawana heshima, ni matapeli, ni wakora na hawafai kuingia pahali popote katika uongozi wa nchi yetu ya Kenya. Na sisi tunawaambia wafanye nini? Washindwe. Nao wakiendelea kupiga kelele, sisi tunawaambia Mheshimiwa William Ruto ameandika walimu 76,000 kazi, haijawahi fanyika. Wakiendelea kupiga kelele, tunawaambia kwamba Mheshimiwa Ruto anajengea watu wa Kenya nyumba za affordable housing. Waliona funguzi kipeanwa, au wanakaa huko imeandikwa I love Wamunyoro, na wanaambia watu wengine msichukue.